Mimi ni mmoja kati ya watu ambao napenda sana kuona wasanii wa kizazi hiki wakiwa wana grow yani. Kwa akija Lony Bway na project na wasanii kama kina Marioo na wasanii wengine wakubwa, basi it's good for the game. So hongera pia kwa hilo.
Asante sana.
Nakumbuka mara ya mwisho hii ngoma ambayo unaipromote sasa hivi uliitoa wewe mwenyewe, ilikuwa uko umefanya peke yako. Ngoma inaitwa Wewe Hapo, moja kati ya ngoma kali sana. Lakini baada ya kuitoa mapokezi niliona ni mazuri. Lakini sasa hivi tumeona ume come up na hii project na Marioo. Tumekuwa tukiona wasanii wakubwa wana jump kwenye project ambao wakijump kwenye project inakuwa ni remix.
Yeah.
Ila wewe hii na Marioo imekuja kama tume iachie yenye official video.
Ndo ngoma ya.
Idea imekuwaje? Ilikujaje hiyo idea?
Yeah, yani inaweza ikawa remix, sema tu hatujapenda kuandika pale remix kwa sababu naamini kuna watu wengi ndio wanaenda kuiona kwa mara ya kwanza, kwa hiyo sitaki wapate maswali kwamba kuna nyingine, kuna nyingine. So kama kuna mtu anayejua nyingine anaweza kuenjoy, lakini kama anaitaka hii pia anaweza kuenjoy. So ni remix, lakini tu hatujaamua kuandika pale remix ili mambo yasiwe mengi ya.
Okay. Lakini wewe ni mmoja kati ya wasanii wa kizazi hiki ambao umefanikiwa ama umebahatika kufanya kazi na wasanii wakubwa sana.
Yeah, Chinako.
Jinako, Dully Sykes, Mabantu, Marioo kama hivi.
Yeah.
Nakumbuka niliona King Chavez aliposti WhatsApp status kwamba hii video ambayo umefanya wewe na Marioo ndio video ambayo imekosti gharama kubwa kuliko video zako zote.
Yeah.
Akasema ni milioni 10. Sababu ni nini?
Yeah. Ukiangalia tu video yenyewe, jinsi ambavyo tumeifanya, vifaa ambavyo tumetumia, story na kila kitu, kutengeneza set na nini, inafika hiyo hela. Na sio tu mimi unajua niko na management, lakini unajua Marioo ni msanii ambaye kidogo amekuwa na roho nzuri, sio kidogo, ni ana roho nzuri.
Okay.
Amenisupport na amenisaidia hata kwenye hiyo hela ambayo umehitaji hapo, ana asilimia yeye katia nyingi sana kukamilisha hii video ya that's why.
Ah, okay. Nice. Kwa kwenye milioni 10 kuna hela ambayo Marioo aliiweka pale.
Yeah, asilimia kama 60 hivi.